Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hiki ni kipindi cha Neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu, ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Nacho hukujia mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Masomo ya Taa ya Miguu pia yanapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa YouTube unaandika Taa ya Miguu, tunakutana huko pia. Leo kukukaribisha katika Taa ya Miguu kama ilivyo ada, katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye utakuwa naye hewani Sabina Geleja, tukisema karibu katika Taa ya Miguu. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema kuu, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo Mungu imekupendeza unene nasi. Nami ninanyenyekea nikiomba kibali cha kuunganisha madhabahu katika studio hii na madhabahu yako ya mbinguni. Ninazima mitambo ya sauti yangu ya kibinadamu ili sauti yako Mungu Jehova isikike masikioni mwetu na jina lako likatukuzwe milele na milele. Amina. Msikilizaji, Taa ya Miguu inaleta somo leo linalosema Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Maandiko ya msingi ni katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7a. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7a ambao unasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Haleluya. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Huyu Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye jina lake ni Jehova, ambaye jina lake ni Yahwe, ambaye jina lake ni mwaminifu, ambaye jina lake ni Jehova Jireh, jina lake ni El Shaddai, ni El Elyon, ni El Adonai, ni El Rohi, ni Elohim, ni Ebeneza, ni El Gibor, Mungu mwenye nguvu, ni Jehova Shama, ni Jehova Makdesh. Ana majina kulingana na sifa zake. Haleluya. Sasa huyu Mungu mkuu hivi hadhihakiwi, hadhihakiwi. Huyu ni Mungu anayejizungumza mwenyewe katika kitabu cha Malaki, katika kitabu cha Malaki, Malaki sura ile ya kwanza anasema, Malaki sura ya kwanza mstari wa 11 anasema hivi. Malaki sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12 anasema, lakini ninyi mnalitia unajisi. Tukiruka tukaenda mstari wa 14 14 che anasema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Sasa unatarajiaje kwamba Mungu wa namna hii adhihakiwe kwa namna iwayo yoyote ile? Atadhihakiwaje Mungu ambaye ni mfalme mkuu katika mataifa? Taja mataifa yote, orodhesha mataifa yote, yeye anabakia kuwa ni mfalme mkuu. Halafu jina lake latisha katika mataifa. Ndipo leo Taa ya Miguu imepewa kukuletea hili somo, kukukumbusha kwamba Mungu hadhihakiwi. Uwezo ukamdhihaki huyu Mungu, na kama unadiriki basi ujue kwamba cha moto utakiona huko huko mbele ya safari. Na hata sasa Mungu hadhihakiwi. Mungu anaposema kwamba tubuni, Mungu anapohimiza Tanzania itubu, hamaanishi kitu kingine, anamaanisha Tanzania itubu. Hadhihakiwi. Mungu anapohimiza ujumbe wa toba kwa ajili ya Tanzania, hamaanishi kitu kingine, anamaanisha Tanzania ingie katika toba, tena toba ya maombolezo, kwa maana yeye hadhihakiwi. Si Mungu wa kudhihakiwa, ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Jina lake lingine ni mtakatifu wa watakatifu, Holy of Holies. Hadhihakiwi. Nitakusomea Isaya 57. Isaya sura ya 57, mstari ule wa 15. Huyu Mungu asiyedhihakiwa anasema nini na kwa nini anahimiza toba? Isaya 57 mstari wa 15. Ninaamini wengi kama ni wasomaji wa Biblia wanaufahamu sana huo mstari. Isaya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Haleluya! Huyu ndiye yule Mungu tunasema hadhihakiwi. Anakaa yeye mahali patakatifu palipoinuka, pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea. Sio roho isiyotaka kutubu, sio pamoja na watu ambao ni masugu, ukiwaambia kutubu hawataki kutubu, wanaendelea tu kutenda dhambi kama vile ni haki yao kutenda dhambi, kama vile hawawezi wakaishi bila kutenda dhambi. Halo? Mungu anaendelea kuhimiza Watanzania kutubu. Hili ni taifa lililoasi sana. Tanzania imemwasi Mungu sana. Tanzania inamtenda Mungu dhambi sana. Tanzania inatenda machukizo sana. Tanzania inatenda uovu mwingi. Mungu anasema Anataka toba ya maombolezo. Sio sisi kukaa tunamng'ang'ania Mungu, kaa na sisi, Mungu tuponye, Mungu tuondolee hiki, Mungu tupiganie. Nimekusomea Isaya 57:15. Mungu anakaa pamoja na roho iliyotubu. Hayo yote ambayo Tanzania kama taifa na kama nchi tunamlilia Mungu atutendee, hayo yote tunayomlilia Mungu yasiwe nje ya toba. Alafu toba maana yake kugeuka. Yaani huwezi ukasema umetubu, umetubu uovu fulani, umetubu dhambi fulani, alafu jioni umefanya tena au kesho umefanya tena. Kutubu ni kugeuka kabisa. Kutubu ni kuacha kitu ambacho ulikuwa unafanya sio sahihi. Ukituambia umetubu, maana yake umeacha kabisa, umegeuka. Wakati unafanya kile ulikuwa umeangalia kaskazini, sasa kama umetubu utaangalia upande wa kusini. Umegeuka kabisa. Hiyo ndiyo toba. Na Mungu anaendelea kusisitiza juu ya toba kwa ajili ya Tanzania. Nataka uone upendo wa Mungu na wema wa Mungu kwa taifa na nchi ya Tanzania. Maana ilitosha tu yeye kusimama akatuteketeza, akatuangamiza jumla, akafuta. Hakuna cha Tanzania, akafuta. Hana hasara. Lakini Mungu bado katika upendo wake, Mungu katika rehema zake, Mungu katika wema wake kwa Tanzania, anataka toba ili aweze kurehemu, ili aweze kugairi mabaya, aweze kugairi mabaya aliyoyakusudia zaidi ya hayo unayoyaona, zaidi ya hayo yanayoendelea. Kuna mabaya zaidi Mungu amekusudia kwa ajili ya Tanzania, lakini toba ataisikia. Ninakurudisha kwenye somo lililopita sasa, kwamba Mungu kabla hajafanya maangamizi mahali popote, kabla hajachukua hatua ya kuangamiza nchi au kuliangamiza taifa au kuleta uharibifu katika taifa kwamba limemkosea, kabla hajafanya hivyo huwa anatazama kwanza aone kama katika hilo taifa au katika hiyo nchi, anatazama aone kama yuko mtu miongoni mwa hao watu anayesimama mahali palipo bomoka kulitengeneza boma. Akiona kuna mtu hawezi kuruhusu huo uharibifu. Asipoona mtu anaachilia uharibifu. Na nilikwambia katika somo lililopita, pamoja na hii Ezekiel 22, tulisema kuna Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14 kwamba Mungu anatafuta watu wanyenyekee mbele zake, wamtafute uso. Kukiwa na lolote, anazungumza kwenye mstari wa 13 unaotangulia kwamba kama kuna nzige, hakuna mvua, lakini watu wakanyenyekea wakamtafuta uso, alafu wakaziacha njia zao mbaya, ndipo atasikia kutoka mbinguni na kuiponya hiyo nchi. Sasa uharibifu ambao uko mbele yetu Tanzania hautatoka kwa sayansi wala hautatoka kwa mbinu za kisiasa. Utatoka kwa Watanzania kunyenyekea, utatoka kwa Watanzania kutubu na kuziacha njia zetu mbaya. Ndivyo utakavyotoka huo uharibifu, ndivyo Mungu atakavyozuia huo uharibifu, si kwa namna nyingine yoyote. Ni kwa Watanzania kutubu na kumrudia Mungu, kutubu, kuziacha njia zetu mbaya. Hapo Mungu anasisitiza, wewe usikae unadanganyika wakati Mungu mwenyewe yani hadhihakiwi. Watanzania tumekaa tukidanganyika, tunasema mbona Mungu alituvusha, Alituvusha na korona mwaka 2020. Mungu hana kigeugeu. Tutaendelea tu kuvuka. Ataendelea kutuvusha. Sikia wewe, usinene kwa upumbavu. Mungu hadhihakiwi. Hadhihakiwi. Nitakueleza habari za wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ya 16. Tunaambiwa pale wana wa Israeli wakaanza kumnung'unikia Mungu kwamba sio hawana chakula, njaa zinawauma na nini, unajua. Tena walianza kabla ya hapo na baada ya hapo bado waliendelea. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 16, Kutoka 16. Ha? Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ndio unaona habari ya manunguniko yao. Sasa tunapofika au ngoja tusome tu kuanzia mstari wa kwanza, lakini kiini cha ninachotaka kusema kiko kwenye mstari wa 4. Kwa hiyo wacha tusome Kutoka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha wakasafiri kutoka Elim na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elim na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili. Oh, kama leo. Siku ya 15 ya mwezi wa pili. Leo ni tarehe 15 mwezi wa pili 2021. Okay. Siku ya 15 ya mwezi wa pili, japo hii hapa tunayoisoma ni kalenda ya Kiyahudi. Siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama. Nyama jamani, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Yaani mpaka hawaogopi hata kubadilisha maneno ya Mungu. Hawaogopi hata kumsingizia Mungu. Hivi Mungu alisema anawatoa ili akawaue kwa njaa? Ndicho alisema. Alisema anawatoa Misri ili awapeleke kwenye nchi aliyowaapia baba zao Ibrahim na Isaka na Yakobo. Ndicho alichosema Mungu. Anawatoa Misri ili akawarithishe nchi ya ahadi, atimize agano lake na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Wao leo kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya tamaa ya nyama, wanasema mmetuleta katika bara hili ili kutuua kwa njaa. Hivi Mungu aliwaleta pale awaue kwa njaa? Lakini na wewe si uko hivyo hivyo, unabadilisha badilisha mambo ya Mungu, alichosema ni kingine, afu wewe kwa sababu ya matatizo yako unamsingizia Mungu kwamba Mungu, mimi naona hapo unataka kuniua. Mungu akuue wewe kwa sababu gani? Haleluya. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 4 Kutoka 16. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate. Mvua ndugu, mikate inakuja kama mvua. Mungu si wamemnung'unikia? Wanamtuhumu kwamba anawaua kwa njaa. Sasa huyu Mungu ambaye hadhihakiwi anawaambia atawanyeshea mvua ya mkate. Sio habari ya kuchukua hela mtoto naenda dukani. Mvua ya mkate. Nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Halo. Mungu anapojibu yale manung'uniko ya wana wa Israeli, anasema nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni. Na ni mvua kweli, maana ilikuwa inashuka kama mvua. Yaani wao hawajui mkate umepikwa na nani.
Ila wanaona tu mvua inanyesha ya mkate. Kazi yao wao ni kutoka ndani na vikapu na kwenda kuokota na kwenda kula. Haleluya. Mvua ya mkate. Jumamosi juzi tarehe 13 Februari 2021, kuna baadhi ya maeneo ya manispaa ya Morogoro ilinyesha mvua ya ajabu. Maeneo ya Kwamanyuki, Azimio kule karibu na station ya mwendokasi, treni ya mwendokasi, kulinyesha mvua ambayo ilikuwa inamimina maji meusi kama mkaa. Alafu wewe hutaki kutubu. Wewe uliwahi kuona hiyo mvua? Imenyesha Morogoro Jumamosi tarehe 13. Baadhi ya maeneo ilikonyesha mvua ni huko Azimio na Kionda kwa Manyuki. Kumenyesha hiyo mvua. Maji ni meusi kama mkaa. Yakidondoka hapo chini ni meusi, yakikudondokea ni meusi, ukikinga kwenye chombo ni meusi kama mkaa. Yaani utadhania kwamba mtu amekoroga vumbi ya mkaa. Halo? Haya, turudi kwenye mvua ya mikate. Hawa watu wananyeshewa mvua ya mikate. Lakini angalia kwa makini hili andiko, mstari wa 4 wa Kutoka 16. Kwa nini Mungu aliwaletea mvua ya mkate? Aliwaletea mvua ya mkate, tumesoma pale vizuri tu. Aliwaletea mvua ya mkate ili kuwajaribu. Ili kuwajaribu kama wataenenda katika sheria zake au la. Ndugu, unapoomba jambo lako fulani, unapoomba baraka yako fulani mbele za Mungu, si wakati wote Mungu anakupa eti kwa sababu tu ya upendo wake. Yako mambo, ziko baraka na achilia kwako ili kukujaribu. Kama baada ya kuwa umepokea hiyo baraka bado utaenenda katika sheria zake au la. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wao wajielewi, watu wao wajitambui, wanafikiri kila baraka wanayopokea kutoka kwa Bwana, Bwana amewapa kwa kuwa tu waliomba, na Bwana amewapa kwa sababu wanahitaji, Bwana amewapa katika upendo wake. Chunguza vizuri, tafakari sana kuhusu baraka ambazo Mungu amewahi kuachilia juu yako. Ziko baraka ambazo Mungu ataachilia ili kukujaribu kwamba katika kupata baraka hiyo utaenenda katika sheria zake au la. Mungu anakupima. Yaani usio tu unalilia nibariki na hiki, nibariki na hiki. Je, ukishapata hicho unachotaka kubarikiwa nacho, utaenenda katika sheria za Bwana au la? Unalilia uwe na mjumba mkubwa, Mungu akakupa huo mjumba mkubwa, bado utaenenda katika sheria zake au la? Utawahi kwenye ibada? Utakuwa unaenda kwa wakati kwenye ibada, au ndo nyumba inakufanya unachelewa, saa ingine huendi kabisa ibadani? Ukiulizwa nilikuwa nafanya usafi wa nyumba. Halo. Mungu anawapa wana wa Israeli mana ili kuwajaribu kama wataenenda katika sheria zake au la, au sivyo. Unalilia mtoto, Mungu anakupa mtoto, bado utaenenda katika sheria zake au mtoto atakuwa sababisho la wewe kutoenenda sawasawa katika sheria za Bwana? Huyu Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunasoma hiyo katika Waebrania. Alichofanya jana anaweza, ndicho anachoweza kufanya leo. Kama kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 4 anatamka kwamba aliwapa ile mvua ya mkate Ili kuwajaribu kama wataenda katika sheria zake au sivyo. Ujue hata leo Mungu atakufanyia kitu, Mungu atakupa baraka fulani, Mungu ataachilia baraka fulani, Mungu ataachilia jambo zuri sana kwako ili akujaribu kama bado utaenenda katika sheria zake au sivyo. Ulikuwa huna ajira, Mungu akakupa ajira, bado utaenenda katika sheria zake? Au ndio sasa wewe ile ajira anakuwa ndio Mungu? Halo? Tunachosema ni nini? Mungu alipoamua mwaka 2020 kuitofautisha Tanzania na nchi zingine, kuitofautisha Tanzania na mataifa mengine duniani kote, akaifunika Tanzania, akaitetea Tanzania katika janga la korona, akaikumbatia Tanzania, akaivusha Tanzania kwa namna ambayo kisayansi haielezeki na haitakaa ielezeke, kwa sababu ni Mungu ndiye alitenda, na Tanzania ikawa ni gumzo. Mmevukaje? Ukiwaambia jamani ni Mungu ametuvusha, haiwaingia akilini, haiwaingia akilini. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Mungu aliivusha hii nchi, Mungu alilivusha hili taifa, sio kwa uhodari wa sayansi, sio uhodari wa maendeleo ya madawa, teknolojia ya matibabu. Hapana, Mungu hakika ndiye aliyeivusha Tanzania mwaka 2020 isiathirike na janga la korona kama ambavyo nchi zingine duniani ziliathirika na bado zinaendelea kuathirika. Lakini Mungu alifanya hivyo kwa Tanzania ili kutujaribu. Je, baada ya wokovu mkuu namna hii uliotikisa dunia, ulioshangaza dunia nzima, ulioshangaza mataifa makubwa, ulioshangaza wanasayansi duniani kote, ulioshangaza wataalamu wa kila aina ya teknolojia ya tiba, ulioshangaza mataifa yote makubwa, wafalme wa dunia, ulioshangaza sana, uliofanya watu wakune vichwa, Tanzania imekuwaje? Huu wokovu mkuu nataka kukuambia ulikuja, uliletwa na Mungu ili kuwajaribu wa Tanzania kama wataenenda katika sheria zake au sivyo. Nimekwambia yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Biblia ndivyo inavyotuambia kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye kama alishusha mana, alinyesha mvua ya mkate ili kuwajaribu, kitu ambacho ni cha tofauti mno. Hakuna mwanadamu mahali popote amewahi kula chakula kinashuka kabisa kama mvua kutoka mbinguni, mikate inanyesha kama mvua. Kilikuwa ni kitu cha tofauti, na ndicho kitu cha tofauti Mungu alifanya kwa Tanzania mwaka 2020, wakati dunia nzima inateseka, dunia nzima inahangaika, dunia nzima haielewi iende kushoto au kulia, dunia nzima haijui ifanye nini. Kila nchi pamoja na nchi matajiri zinazoitwa nchi tajiri duniani kote huko hawaelewi wafanyeje na janga la korona. Tanzania ilielewa lugha ya Mungu kwamba Mungu ameipigania Tanzania, lakini haikuwa tu ameipigania, Mungu alitaka kutujaribu kama ambavyo aliwajaribu wana wa Israeli kwa kuwapa kitu cha tofauti mno, mvua ya mkate. Akafanya kwa Tanzania kitu cha tofauti mno, kwamba wakati dunia nzima inatikisika na korona, Tanzania ikawa imesimama imara kama vile yenyewe ni sayari ya peke yake. Mwaka 2020 Tanzania siwezi kusema kwamba ilisimama kama mojawapo ya nchi duniani. Nina ujasiri wa kusema Tanzania Mungu aliifanya isimame kama sayari ya peke yake, kwa sababu mambo yaliyokuwa yanatokea duniani, mahangaiko yaliyokuwa yanatokea duniani kote, katika nchi zingine zote, Tanzania hayakutokea. Hatuwezi kwamba tulikuwa duniani.
Ni sayari ya peke yake. Mungu akaifanya Tanzania kuwa sayari ya peke yake, kama ambavyo aliwafanya wana Israeli kula chakula cha kipekee mno kilichonyesha kwa namna ya mvua kutoka mbinguni. Ukisoma kwenye Biblia, sikumbuki ni wapi, lakini ni mojawapo ya Zaburi, Biblia inasema wakala chakula cha mashujaa, maana ni chakula cha mashujaa. Haleluya! Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu akataka kuitofautisha Tanzania kama ambavyo ameitofautisha Israel, wana wa Israeli wakati ule, kwa kuwapa chakula cha kitofauti. Akafanya jambo la kitofauti kwa Tanzania, akaitofautisha Tanzania miongoni mwa nchi zaidi ya 170 za dunia nzima. Alifanya hivyo ili kutujaribu kama tutaenenda katika sheria zake au la, kama tutaenenda katika sheria zake au sivyo. Badala yake tukaanza kumdhihaki Mungu. Baada ya kututendea hayo yote, baada ya kututofautisha kinamna hiyo, Tanzania badala ya kuenenda katika sheria za Mungu, Tanzania ndio tukajikita kwenye kutenda maovu. Tanzania tukajikita kwenye kutenda dhambi. Tanzania tukajikita kwenye kufanya machukizo ya kila aina. Huko kwenye vyuo vikuu ni balaa. Kwenye vyuo vikuu ni balaa. Dhambi ya ngono inavyoendelea, wanafunzi wa kike wanavyoharibu mimba na kumwaga damu zisizokuwa na hatia. Damu zile leo ndio zinalia mbele za Mungu, na Mungu yuko tayari na ameanza kuachilia ghadhabu. Damu zinadai kisasi za watoto wachanga. Badala ya Tanzania kutubu, badala ya Tanzania kufuata sheria za Mungu, badala ya Tanzania kuenenda katika sheria za Mungu, baada ya Mungu kuwa ametutendea jambo la kitofauti ambalo halikutokea katika nchi yote duniani, ndio kwanza tunazama kwenye dhambi. Halafu wanakuja watu wanajiita sio NGO gani sijui, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Badala ya kukemea hizi dhambi, wanapita kugawa kondom kwenye vyuo vikuu. Kugawa kondom sio suluhisho la dhambi ya ngono. Sio suluhisho. Nasema sio suluhisho. Dhambi hiyo lazima ikemewe. Huwezi ukakemea kwa kugawa kondom. Na wakuu watawala wa nchi wanaangalia. Watawala wanaangalia, viongozi wa serikali wanaangalia, wabunge wanaangalia, hawakemei. Sasa Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Huwezi ukamdhihaki Mungu baada ya kuwa amekuletea kitu cha tofauti, wokovu wa tofauti mno, kuiponya nchi, kuliponya taifa. Badala ya kuenenda katika sheria za Mungu, ndio kwanza tunazama katika uovu, ndio kwanza tunazama katika dhambi. Msamvu hapo Morogoro kuna baa ambayo humo ndani kwa ndani ina chumba ambacho ni cha vioo tupu. Hicho chumba cha vioo tupu kinahifadhi mabinti wakiwa vile vile walivyozaliwa. Yaani hata kitinda mimba ya nguo hawavai, wanawekwa kwenye hicho chumba wengi tu, chumba chenye yani ni cha vioo tupu. Kwa hiyo wateja wanaokuja kwenye ile baa wanaambiwa wanapewa bia mbili bure wakichukua binti kutoka pale na kwenda kuzini naye. Ni Msamvu Morogoro. Hiyo ni baada ya Mungu kuipitisha Tanzania salama kwenye korona ya 2020. Mungu hadhihakiwi. Mungu alitupitisha pale ili aone kama tutaenenda katika sheria zake au la. Ndio kwanza tumeziasi sheria za Mungu, ndio kwanza tunafanya machukizo yasiyoneneka, ndio kwanza tunafanya uovu usiyesemeka, ndio kwanza tunatenda dhambi kama vile tumepewa ukichaa wa kutenda dhambi. Kwa hiyo wale wateja pale kwenye hiyo baa wakifika pale wanaangalia tu mle kwenye kioo, Anachagua, anasema namtaka huyu, manake anamuona kwenye kioo. Basi mlango unafunguliwa wa kile chumba, anatolewa yule binti, anaondoka. Akimaliza anarudi. Watu wamefikia hatua hiyo, Watanzania wamefikia hatua hiyo, mabinti kukaa bila nguo usiku na mchana, wakiwa wako kwenye hicho chumba cha kioo, wanangoja watu wanaume wakuja kuwachukua usiku na mchana. Hiyo shughuli inaendelea. Na usidhani wanaoenda kwenye hiyo baa ni watu wadogo. Wamo viongozi, wako maafisa wakubwa tu wa serikali wanakwenda. Kwa nini Mungu asiadhibu hii nchi? Yaani mpe Mungu sababu moja kwa nini asikasirikie Tanzania. Kwa nini asiruhusu maangamizo? Kwa nini asiruhusu uharibifu? Alituvusha 2020, aone kama tutaenenda katika sheria zake ama sivyo. Ndio kwanza tumezama kwenye kutenda uovu, alafu tunasema oh, sisi tunaliitia jina la Bwana, tunasema oh, sisi tunamtanguliza Mungu. Si nilikuambia katika somo lililopita, kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Tulisoma hivyo katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Neno linasisitiza kwamba kila anayelitaja jina la Bwana na auache uovu. Haitoshi kusema kwamba tunalitaja jina la Bwana. Tanzania sisi tunamtanguliza Mungu. Mbona uovu hatuachi? Mbona uovu hatuachi? Mungu hawezi kukaa tena na sisi. Nimekuambia katika Isaya 57:15, anakaa pamoja na roho iliyotubu, anakaa mahali patakatifu, anakaa mahali pamoja na mtu aliyenyenyekea na roho iliyotubu. Si ndicho tulichosoma? Atakaaje kwenye nchi anaendelea kutenda mema wakati sisi tumeamua kuzama katika dhambi? Kwa nini akae na Tanzania? Hivi unajua ni kwa kiasi gani Mungu hapendi dhambi? Nakwambia Mungu hadhihakiwi. Twende kwenye Injili ya Mathayo sura ya 27. Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 46. Mathayo 27 mstari wa 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Yani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hapa ni Yesu Kristo akiwa juu ya msalaba. Tunamsikia Yesu Kristo akizungumza, akinena maneno haya. Tena hiki ni kilio. Yesu Kristo analia, anamlilia Baba. Anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Huyu ni Yesu yule yule ambaye katika Injili ya Yohana sura ya 14 katika mazungumzo yake na wanafunzi akiwaambia, mimi naenda kwa Baba. Tunamkuta Filipo, wewe soma ile sura ya 14. Tunamkuta Filipo pale Injili ya Yohana sura ya 14. Filipo anamwambia Yesu, utuonyeshe Baba nasi itatutosha. Yaani Filipo alitaka mchezo usiwe mrefu. Anamwambia Yesu kwamba unazungumza kwamba unaenda kwa Baba, kumbe kuna Baba. Basi tuonyeshe huyo Baba alafu basi tumalize shughuli. Marka anasema tuonyeshe Baba yatutosha. Yaani kwa Filipo Angeonyeshwa kwamba basi Baba ndio huyo hapo. Ye basi ameshamaliza biashara duniani. Haleluya. Yesu anamjibu Filipo anasema, umekuwa nami siku zote hizi, usimjue Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa maana Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Yesu anamjibu Filipo. Sasa kwa mujibu wa hiyo Yohana 14, mazungumzo ya Yesu na Filipo, Mungu Baba alikaa ndani ya mwana, yani ndani ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndani ya Mungu Baba. Hawa walikuwa pamoja mpaka pale Yesu anatundikwa msalabani. Ha? Anapigiliwa kwanza huku chini, afu msalaba unainuliwa unasimikwa sasa juu ya nchi. Mungu Baba bado yuko wapi? Ndani ya Yesu. Lakini kumbuka Yesu aliponing'inia juu ya msalaba alikuwa ananing'inia na nini? Na dhambi za ulimwengu. Ulimwengu sio tarafa, ni mimi na wewe. Yesu pale alining'inia na dhambi zangu, dhambi zako. Mungu hakai na dhambi. Si tumekusomea Isaya 57:15? Anakaa mahali patakatifu. Anakaa mahali patakatifu. Hadhihakiwi huyu ukaanza kumchanganya na dhambi. Hadhihakiwi Mungu, hadhihakiwi kwa namna iwayo yote. Mungu hadhihakiwi. Akiwa msalabani, Yesu Kristo amebeba dhambi za watu wote pamoja na za Sabina ziko pale. Amezibeba, amegongomelewa nazo juu ya msalaba. Mungu kwa sababu hakai mahali penye dhambi. Mungu kwa sababu makao yake ni mahali patakatifu, ilibidi amwache Mungu achanganywe na dhambi. Dakika ile Yesu amefanyika dhambi akining'inia juu ya msalaba, amefanyika laana juu ya mti pale. Mungu hangeweza kukaa pale, akamwacha. Yesu akicheki hivi anamwona Mungu yule, akina Bakuzo anasema yule anasepa, yule yule. Yesu anasema Mungu unaniacha? Hatuoni majibu ya Mungu. Hawezi kujibu, ni kumwacha tu kwa sababu yeye pale amefanyika dhambi. Zingatia kwamba sio kwamba Yesu alikuwa ametenda dhambi. Halo? Hakuwa ametenda dhambi, ila amefanyika dhambi kwa sababu alikuwa amebeba dhambi zetu sisi wote. Kitendo tu cha kubeba dhambi za watu wengine ambazo yeye hajafanya, Mungu akasema siwezi kukaa na wewe. Mungu hakai na dhambi. Mungu anakaa mahali patakatifu pamoja na roho iliyotubu. Hakai na dhambi, hakai pamoja na dhambi. Ushahidi ndio huo, Mathayo 27:46. Sasa ikiwa Mungu aliweza kumwacha Yesu kwa sababu tu Yesu amebeba dhambi za watu wengine ambazo hajawahi kuzifanya, bado alimwacha. Vijana wanasema alimtosa, akamtosa Yesu, si kwa sababu ametenda dhambi. Amebeba dhambi za watu wengine, bado Mungu akasema hapa mimi sikai, kuna dhambi, mimi sikai kwenye dhambi. Hapa kuna maovu kwenye huu msalaba. Yesu umebeba maovu ya kila aina, umebeba dhambi za kila aina, umebeba machukizo ya kila aina, umebeba. Siwezi kukaa mimi, nakaa wapi? Mahali patakatifu. Akaondoka. Sasa nikuulize swali, wewe Mtanzania unayekuwa mgumu kutubu, wewe Mtanzania usiyetaka kuacha dhambi, unategemeaje? Piga kelele utakavyopiga. Oh, tunamtegemea Mungu. Sisi Mungu. Unategemeaje Mungu aendelee kukaa katika taifa hili linalotenda dhambi kama vichaa wa dhambi, linalofanya maovu kama vichaa wa maovu, linalofanya machukizo kama vichaa wa machukizo? Unategemeaje?
Yaani kinachokupa wewe tumaini la kwamba Mungu anaweza kaendelea kukaa Tanzania ni kitu gani? Kitu gani? Kama alimwacha Yesu, alimwacha Yesu kwa sababu tu ya kubeba dhambi, sio ya kufanya dhambi. Alibeba dhambi akamwacha. Na Yesu tunamsikia akituletea ushahidi, Mungu, Mungu, mbona unaniacha? Hakai mahali kwenye dhambi. Wewe Mtanzania leo kinachokufanya ufikirie kwamba Mungu kirahisi rahisi tu ataendelea kukaa na Watanzania akiwaponya, akiwaokoa, akiwapigania, kitu gani kinakupa huo ujasiri? Kitu gani kinakupa hilo tumaini kwamba Mungu anaweza akaendelea kukaa na Watanzania wanaotenda dhambi mno? Dhuluma zimejaa, dhuluma, dhambi ya dhuluma inanuka Tanzania. Dhuluma zinaendelea, rushwa zinaendelea, ufisadi unaendelea, ngono ndio usiseme, uzinzi na uasherati vinaendelea, uchawi, ulogaji, matumizi yote ya nguvu za giza zimezagaa Tanzania. Kitu gani kinakufanya uamini kwamba Mungu ataendelea kukaa mahali kama hapo, ikiwa aliweza kumwacha Yesu kwa sababu amebeba dhambi na si amefanya dhambi? Kitakachomfanya Mungu leo aendelee kukaa Tanzania ni kipi? Tanzania leo ina sababu ipi ya kumshikilia Mungu kwamba huyu tutamshikilia tu, huyu tutamshikilia tu? Unamshikilia na nini? Na dhambi. Hakai mahali penye dhambi, amesema anakaa mahali patakatifu. Alikuwa tayari kuachana na Yesu. Yesu pamoja na kumshuhudia Filipo kwamba ukiniona mimi umemwona Baba, ilifika dakika hiyo habari ikawa sio yenyewe. Baba akaondoka na Yesu anamuona Baba yule anaondoka kwa sababu ya dhambi. Wewe leo Mtanzania, ni kitu gani kinakufanya uone kwamba utaendelea kumwona Mungu akikaa katikati ya Watanzania ikiwa alishindwa kukaa mahali ambapo Yesu amebeba dhambi? Leo atakaje Tanzania ambako tunazifanya hizo dhambi? Twende kwenye Zaburi 144. Zaburi 144 mstari wa 3. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Zaburi 144 mstari wa 3. Biblia inatuambia nini? Biblia inasema hivi: E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue, na binadamu hata umwangalie? We soma vizuri hapo grama hiyo. Mtu hasemi mtu ni nani. Mtu ni kitu gani? What is man? Yaani ni what, sio who. Tofautisha. Kwa Kiingereza hapo imeandikwa what is man na sio who is man. Kiswahili kinasema mtu ni kitu gani? Haisemi mtu ni nani, kitu. Yaani unajua hilo ni neno la, yani la kuonyesha kwamba ni kitu cha dharau, ni kitu kidogo. Haya, nikikuuliza kwa mujibu wa hii Zaburi ya 144 mstari huo wa 3. Wewe Mtanzania ni kitu gani hata Mungu akujali? Ni kitu gani? Kama alimwacha Yesu mwanaye pekee, aliye Mungu alimwacha. Siku zote wako pamoja, mmoja ndani ya mwingine, mwingine ndani ya huyu. Lakini ilipokuja dakika Yesu amebeba dhambi, Mungu akaondoka akamwacha. Wewe Mtanzania ni kitu gani? Who are you? Not even who. What are you? Wewe Mtanzania ni kitu gani? Eti Mungu aendelee kukubali kukaa na wewe huku ukitenda dhambi? Mtanzania ni kitu gani? Haijalishi cheo, ili mradi ni Mtanzania. Mtanzania ni kitu gani hata Mungu aendelee kukaa katikati ya watenda dhambi? Hata Mungu aendelee kukaa katikati ya maovu?
Mtanzania ni kitu gani? Wewe Mtanzania ni kitu gani? What are you really? Umfanye Mungu eti akubali tu kukaa na Watanzania na madhambi yao na maovu yao na machukizo yao. Mtanzania ni kitu gani? Yesu aliachwa msalabani pale, Mungu akamwacha kwa sababu ya dhambi. Leo utaniambia Mungu ataendelea kukaa Tanzania? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yale tunayotarajia kwamba Mungu aitendee Tanzania, nimesema nyenzo yake ni toba. Nyenzo yake ni toba. Unaposoma kitabu kile cha Yoeli, Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza mstari Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema, jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, njoni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wetu. Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanywe wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wetu na kumlilia Bwana. Mpaka huo mstari wa 14 hapo. Ukienda Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 18, neno linasema Yoeli 2:12 mpaka 18, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Mstari wa 15, Yoeli 2, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Utakumbuka kwenye ile somo lililopita la malaika mwenye kidau cha wino, wale ambao hawakupata alama pamoja na watoto wanyonyao na wachanga waliuawa, walipigwa. Mstari wa 17, Yoeli 2, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? 18, hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Tutakapokuwa tumefanya haya tulivyosoma kwenye Yoeli 1:13 tuseme mpaka 14 pale, tukakusanyika, tukamlilia Mungu, tukatakasa kusanyiko, tukalia na kuomboleza kwamba Mungu asamehe uovu wa hii nchi, Mungu asamehe machukizo ya hii nchi, kama tulivyosoma katika Yoeli. Tunakuta liko jibu kwenye mstari wa 18 wa Yoeli 2 kwamba Bwana ndipo ataona wivu na kuihurumia watu, na kuwahurumia watu, ataihurumia Tanzania. Ndiyo maana Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakusanya kusanyiko kwa Jumamosi tatu zilizobaki za Februari. Moja tayari imeshapita tarehe 13. Kusanyiko hili litaendelea tarehe Jumamosi ya tarehe 20. Kusanyiko hilo litaendelea Jumamosi ya tarehe 27 Februari 2021. Ni kusanyiko la kumlilia Mungu sawa sawa na maandiko haya katika Yoeli sura ya kwanza na sura ya pili, ili Mungu aje aseme ametuhurumia. Wewe Mtanzania ni kitu gani hata uendelee kutenda maovu ukifikiria Mungu ataendelea kukaa kwenye nchi? Kila anayelitaja jina la Bwana na aache uovu. Mungu hadhihakiwi. Kama ameshasema mkilitaja jina lake acheni uovu, anamaanisha hivyo, amaanishi kitu kingine. Hadhihakiwi. Na kama anaadhibu maovu, hakika anaadhibu.
Na kama anaachilia hasira kwa watu wasiotaka kutubu, hakika ataachilia hasira juu ya Tanzania, na tayari ameanza kuachilia. Maana watu ni wagumu, hawataki kuacha uovu. Watu ni wagumu, hawataki kutubu. Watu ni wagumu, hawataki kukusanyika kwa ajili ya toba. Tumetangaza sana Mispa, watu wafike, tumlilie Mungu. Watu wanaanza kujinadinadi wenyewe kama waende au la. Kwa hiyo yule atakayetubu ili we upone, unadhani ni nani umemwajiri? Hivi we huoni hiyo? Mtu ni kitu gani hata Mungu amwangalie? Hivi unadhani wewe ni mbona alimwacha Yesu? Mbona alimwacha Yesu? Unadhani Mungu ataambatana na wewe katika nchi iliyojaa uovu, na wewe mwenyewe umejaa uovu, hutaki kuhutubia? Mungu hadhihakiwi. Hebu watu tukusanyike pale Mispa tena Jumamosi ya tarehe 20 na ile tarehe 27. Muda ni saa 3 mpaka saa 11 tukiwa tunamlilia Mungu. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tafadhali wasiliana na namba 0784 769 223. Narudia 0784 769 223. Ukiwasiliana na hiyo namba utaweza kuelekezwa namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Ndipo tutakutana katika hizo Jumamosi mbili na kuweza kuendelea kumlilia Mungu airehemu hii nchi. Maana pia tunatakiwa kutubu ile dhambi ya kuendelea kulitaja jina la Bwana wakati tukitenda maovu, na neno limesema anayelitaja jina la Bwana aache uovu. Mungu hadhihakiwi. Tunakukumbusha kununua kitabu cha Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana ofisi za Okoa Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, wing B. Unamuulizia dada Irene au Godfrey Bakuza, watakuuzia. Kinapatikana pia barabara ya Kitope Morogoro, katika jengo la shirika nyumba la taifa, maduka yaliyoko ghorofa ya chini, Mwabi Stationery. Watakuuzia pale hicho kitabu. Utawakuta Ipiana, Mwide pamoja na Shabani katika huduma zilizo nyingi zitakazokusaidia. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, kutoka kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.